Kwa shule za serikali kuna mwongozo umetolewa na Kamishna wa Elimu wa siku za kufunga shule na siku za kufungua. Ni muhimu sana tukajifunza kuzingatia huo mwongozo na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata vile vile fursa ya kupumzika. Kwa hiyo nahimiza wakuu wa shule wote na wakurugenzi wazingatie utaratibu huo. Kwa shule binafsi kamishna alitoa flexibility kidogo kwamba waangalie ile kalenda, lakini wanaweza wakafanya adjustments kulingana na mahitaji yao, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba wanafunzi wetu vile vile wanahitaji kupumzika. Na baya zaidi, kuna baadhi ya malalamiko tumeanza kupokea kwamba kuna shule zinazuia wanafunzi kwenda likizo bila hata kushauriana na wazazi. Na wengine wazazi wanatakiwa walipe kuwaweka wanafunzi mashuleni. Wito wetu ni kwamba tusipelekee kamishna atoe waraka wenye masharti makali kwa sekta binafsi. Kwa upande wa serikali nadhani lazima wafuate tu mwongozo ambao umetolewa. Wito wetu ni kwamba wanafunzi wana haki ya kupumzika vile vile. Zilikizo zimewekwa kwa ajili ya watoto waendelee kuwa wanafunzi, wapate fursa ya kuwa watoto, wakae na wazazi wao, wapate kucheza vile vile, kubadilisha mazingira, inawasaidia. Na wataalamu wa elimu wanajua kwamba ni muhimu hivyo. Kwa hiyo hata shule binafsi zote ningezihimiza zizingatie. Na pale ambapo kuna makubaliano na wazazi, kwa shule binafsi kuna makubaliano kwamba watoto wakae, yao kweli makubaliano ya hiari, sio ya kulazimishana. Na pamoja na kuongeza muda kidogo kama wameamua kuongeza kwa maandalizi, lakini lazima watoe muda wa watoto vile vile kwenda kupumzika. Huo ni wito wangu kwa kweli ningeusema, na nadhani kamishna, malalamiko yakiendelea kuja kama hivi itamlazimu kamishna kutoa waraka. Sasa sisi tungependa sote tuzingatie, kwa sababu wenye mashule wote wanakuwa na walimu wakuu ambao ni wataalamu wa mambo ya elimu, wanafahamu umuhimu wa wanafunzi vile vile kupumzika.